Tunaendelea mbele, hii ikawaje?
Sikukwamia hapo mie Juma. Mnielewa vizuri Dida?
Ndio.
Nikampigia Sheikh Momo. Sheikh Momo, ifahamike kwamba Ricardo Momo ni ndugu yake kabisa na bwana Diamond Platnumz. Ni mdogo wake kabisa.
Ricardo mdogo, Momo mkubwa.
Ricardo mkubwa, Ricardo mkubwa,
Ricardo mkubwa, eti Momo mdogo.
Diamond mdogo.
Diamond mdogo.
Ndio nikampigia simu. Twende tumsikilize Ricardo Momo.
Jumaa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jumaa.
Kheri.
Jumaa. Kheri, niambie.
Poa tu, mambo.
Fresh, uko wapi?
Sijakuona ofisini.
Lakini na simu zako za asubuhi asubuhi hizi. Watu tuna majukumu, tuna familia.
Una majukumu unatengeneza dunia.
Ah, lazima kufika bidi mwanadamu ana majukumu bwana, uaccept majukumu. Yes. Doubt. Nimetoka mimi kwa ofisini. Nini? Eh?
Hatimaye dua lako limefanya kazi.
Ah, nini sasa? Jua gani?
Sasa sikiliza Momo. Mimi na wewe tunaongea familia wawili.
Eh, ndio.
Naomba nataka jibu moja tu kutoka kwako.
Eh,
Mdogo wako kaoa hajaoa? Mwezi mtukufu, sidanganye.
kuna nyimbo moja, kuna nyimbo moja ya taarabu. Unajua nyimbo hiyo? Hiyo nyimbo inasema vipi? Ikiwa Mola ameandika, na sisi tutaoana kama alivyotukumbanisha, mimi nawe tukajuana. Unajua nyimbo hiyo?
Sawa Mlisa Mzee Yusuf.
Afu anamaliza anasema zimeandikwa mbinguni ndoa zote na Rabbana akipenda Rahmani, inshallah tutaoana. Juma, mimi sipendagi kukaa na jambo, nakwambia kweli.
Niambie.
Nimekuja hapa kwa Simba. Simba kaletewa msala, msala umeandikwa, sikiza vizuri, msala umeandikwa tumai ruhi, tumai ruhi.
Nakusikia. Ruhi.
Assalamu alaikum my habibi. Msala huu mzuri nimekupa leo, ikawe ishara na ukumbusho kwamba sala si kwa ajili ya Allah, sala ni kwa ajili yako yetu, sababu sisi tunamhitaji zaidi yeye kuliko yeye anavyotuhitaji sisi. Maana maneno hayo utakujua.
Lakini wewe Sheikh Momo, nakusikia.
Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Alafu ikaenda tena ikasema, akampa nyimbo ya saba unaijua vizuri, inasema duniani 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 mithili yako hapana, na peponi na peponi na peponi tutakutanishwa tena.
Huwa ametuma Gomeni.
Afu akasema nakupenda ruhi.
Sasa wewe sikiliza kwanza, usitufanye sisi watoto wadogo.
Naam, naam, naam.
Hii isije ikawa kiki ya kaswida mlotoa Ramadhani.
Sasa kaswida inasema nini? Umesikia kaswida?
Dunia siku hizi imebadilika, imevaa gagulo.
Kaswida umesikia kwamba inamaanisha kwamba Ramadhani. Ingekuwa labda tumetoa kaswida ya ndoa tungesema hapo ni kiki. Na inafika pindi mimi unajua, inafika pindi unajua mwanadamu kumtambua mtu kama kapata na kapata yule ambaye nafsi imeridhika. Kila unapokaa naye unaona zile bashasha bashasha zile amani nini, na uzuri kwamba umekuja hapa tunakwenda kufuata masharti, kwa sababu mwenyewe mhitaji anasema nataka jambo likamilike zaidi. Akasema yeye kapata baada ya kuhangaika muda mrefu, sasa kampata yule ambaye anahisi sasa nafsi yake imegota hapo. Nimekwambia tumekuja hapa, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya hilo jambo, tumekutana na hichi chokwambia nilichokusomea saizi hapa na nacho hapa kimewekwa
Ndio. Hilo bwana jana nimeliona ofisini ana swali.
Kwa sasa na maana mpaka kufika hatua hiyo, mpaka ukaona ngamia kainamisha shingo, ujue kakubali kuchinjwa.
Lakini we Momo ndo yako ya kwanza, dunia nzima tulijua kama Momo kaoa. Sasa huyu ndo yake ya kwanza tu, ya kwanza baada ya maneno mengi mnaficha ficha kama utumbo jamani, kweli.
Kisheria wanasema ficheni uchumba wenu, tangazeni ndoa zenu.
Hiyo ndoa ya kutangazwa ndo hii mnaficha.
Tupo kwenye process, mambo yakikaa sawa, kila mtu atajua kwamba lini, saa ngapi na muda gani ili jambo litakuwa kwenye midomoni mwa watu.
Jibu ni moja, ameoa ama hajaoa?
Lakini amempata ambaye tupo kwenye process za kukamilisha hilo jambo.
Aha, kumbe bado hajafunga ndoa.
Amepata Juma.
Nani? Sasa nani?
Sasa nikakusomea hapa kwamba ni nani si nani, ndio watu watajua baada ya jambo kutangazwa. Lakini tayari mpaka mimi ndio hivi naongea kwa bashasha.
Msanii, mtu maarufu. Mtu maarufu.
Maarufu sana na watu wanamfahamu sana sana, na atamfahamu zaidi siku hiyo ikifika. Nakwambia utaona watamfahamu.
Herufi gani? Herufi gani anaanzia huyo?
Watajua tu, sitaki bwana.
Ah, wewe sijakuzoea hivi mwezi mtukufu.
Juma niache bwana, mimi sitaki hiyo tunateta hapa. Sitaki, niache, nimefunga mimi niache.
Haya.
Una haraka utajua.
Mwambie bwana harusi Chechei, namwambia namsalimia.
Nipo naye hapa nakuja hapa.
Mwambie akitoka mwambie Chechei.
Ujue kama ni jambo sila maskhara. Mimi nipo hapa. Hapa namsubiri yangu mama afike, na kuna maanko wengine kama wawili nakuja hapa. Tutakwenda kuvamia katika ile nyumba ambayo wenyewe wanatusubiri kwa hamu. Ninavyokuambia hapa hizo simu zinavyoingia, ninavyoulizwa mnakuja saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi.
Bi harusi ana kiherehere.
Aya, nakwambia hivi, tayari ngamia, tumeona ngamia kainamisha shingo, na maana juu tayari kwa ajili ya kuchinjwa huyo.
Na bora mfanye haraka bwana akayuko haili huyo.
Tuombe dua.
Inshallah.
Tuombe dua.
Inshallah Shamo baadaye.
Lakini bana nakupa hizi za kifamilia. Mpaka nakujua.
Sawa. Simu zangu mpokee basi, msiniogope.
Wewe na kwanza una rekodi ni wewe.
Ah, kurekodi nakutaka nini mimi kurekodi? Wewe sinakuita studio tu kabisa.
Haya, nimekupa hiyo, kaa nazo Juma. Basi usinitie aibu ndugu yangu bana.
Haya poa.
Haya.